Amesema tumeona vile William Ruto amechagua majina ambayo amepeleka kwa bunge ili waidhinishwe kama makamishna mpya wa tume ya uchaguzi. Huwezi kuwa wewe ni mchezaji na unachagua wewe refarii yako, haiwezekani. Kwa hivyo mimi nilimwandikia barua William Ruto, hajajibu. Nilimwandikia Raila Odinga kama prince, sijapata majibu. We are not going to allow this thing to go easy. Lakini kama vile ndugu yangu amesema, sisi tuko tayari. Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Kwa heshima Joel Munuve, we are not afraid. Vile Trump alikuwa announced president wa America, nobody knows tume ya uchaguzi ya America ilikuwa na kina nani. Tutachaguana katika kila polling station, 20,000 polling stations in this country, na tutatangaza mara moja. We will not need your IEBC. Wakenya wataamua wao wenyewe. Kwa hivyo hatuna uoga na mbai tumweka kwengo. Matokeo hayo yakitoka, ni lazima yajulikane exactly what happened. Hiyo tunafuata kimakini kabisa. Na hayo mengine amesema juu ya mambo ya Kenya hii. Nyinyi mujitokeze, mmoja wenu alitoka hapa, vijana Gen Z. Next month will be exactly one year tangu vijana wauawe kinyama. Na Joel was fearless. He never asked me for 1 cent. Ati nataka mheshimiwa tuende Nyamira, nataka tuende wherever. Alikuwa anajitolea na pesa zake. Because he knew where he wanted to take this country is ward ya Kariobangi North na Nairobi kwa jumla. Kama kuna corruption in Nairobi County, huyu kijana alikuwa fearless, na nyinyi mnajua hivyo. So the rest of you county assembly members, please muwe na roho ya ujasiri kama ndugu yenu ambayo mmekuja kumsindikiza leo.